Amebeba kitu, huyo ndiye ana jambo, huyo ndiye amewekwa. Sasa wewe pengine ukishajua kunena kwa lugha, ukajua tu kuomba, unaomba nguvu na nguvu mnakuwa nazo na mapepo mnazo kweli, au ni misisimko? Sasa hapa lazima uanze kujiuliza sasa, kwa nini tunapoanza kudili na wewe tunatoa mapepo na mizimu, na bado kila siku unaomba nguvu za Mungu, kila ukisimama hapo nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nesamva. Sikiliza nikwambie, katika swala la hesabu kuna njia. Wale waliosoma wanaelewa, kila hesabu ina njia yake. Ukikosea tu unapata majibu mengine, ila umeyapata, ila ni mengine. Kwa hiyo ukikosea unaweza ukapata roho nyingine, ila wewe unafikiri ni roho wa Mungu, kwa sababu shetani naye ni roho, mapepo nazo ni roho. Kwa hiyo ukikosea kanuni, kuna roho lazima uipate. Ukikosea Mungu, kuna nguvu unaweza ukazipata, ila sio.